Akafika, akagonga mlango, nikamfungulia. Kitendo cha kukaa namkaribisha, akanivuta gauni langu, akasema njoo kukaa hapa tuongee. Sasa vile kuongea nikawa namsikiliza, akasema kwa nini unaninyima mapenzi wakati wewe uko na mwanangu? Kama unampenda mwanangu, nipe mapenzi uendelee kuishi na mwanangu. Kama uwezi, nitumie nguvu ama la. Nikasema huwezi kutumia nguvu ambapo hatujakubaliana na hilo swala la kutembea mimi na wewe, siwezi kwa sababu mimi tayari niko na mwanao, lakini hakutaka kabisa kusikia hilo swala. Ndo akanishika kwa nguvu.
Mtazamaji wa Fety Media, kwa mara nyingine tena tumekutana na dada yetu ambaye ana mkasa mzito sana. Tafadhali tu endelea kwa nasi kuweza kufahamu kipi ambacho kiliweza kumkuta mara baada ya kuweza kukataa kufanya mapenzi na baba yake mkwe. Yaani mara baada tu ya kuweza kukataa kufanya mapenzi na baba yake mkwe, basi kuna mambo mazito sana yameweza kumkuta dada yetu huyu hapa ambayo namuona hapa mbele. Mambo vipi?
Mambo poa.
Uko fresh?
Niko fresh.
Bwana, nataka kufahamu kidogo, najua kwa uchache uliweza kutusimulia, lakini nikasema tuweze kuungana na wengine pia wanafamilia wa Fety Media kuweza kufahamu kile ambacho kiliweza kukuta. Nataka kufahamu kabisa stori yako ilikuwaje.
Mimi ni mwanamke niliyekuwa naishi na mwanaume. Huyo mwanaume tulipendana sana kiukweli. Lakini hatukuweza kudumu kutokana na mzazi wake ambaye ni baba yake. Baba yake hakupenda kabisa niwe na mwanae. Kwa hiyo na kutokupenda kwake yeye baba alikuwa ananitaka kimapenzi. Ndio sababu zikapelekea mimi na mwanae tusiweze kuishi pamoja.
Nataka kufahamu ulikutana vipi na huyo mwenzako na ilikuwaje?
Mwenzangu tulikutana naye ni kitambo sana, kipindi nasoma. Sikuweza hata kuendelea na masomo kwa sababu yake. Na kipindi tunapendana pia hata yeye alikuwa anaishi kwao, ikapelekea mpaka kupanga chumba kwa sababu yangu mimi. Maana tulikuwa tunashauriana vitu mbalimbali kutokana kwamba si unajua mtu mkishapendana kwa dhati. Kwa hiyo uko lazi kwa chochote kile, awe nacho awe hana, maisha yanaenda.
Na kabla tujafika mbali, mlifanikiwa kuwa na mtoto?
Hapana. Sikufanikiwa kuwa na mtoto upande wake, lakini nilivyoachana naye nikapata mtoto.
Sawa, nataka kufahamu kwanza mlikutana kipindi wewe bado hujawahi labda kukutana na mwanaume au ilikuwaje?
Nilikutana naye kipindi nilikuwa sijawahi nilikuwa na mwanaume ambaye nishawahi kukutana naye ni muda, lakini sasa yeye ndo alikuwa mwanaume wangu ambaye tulikuwa tunapendana kwa dhati.
Nataka kufahamu story kwa upande wa baba mkwe ilikuwaje?
Baba mkwe alikuwa ananitaka kimapenzi. Na baba mkwe kunitaka kwake kimapenzi, alikuwa anataka tufanye mapenzi huku niko na mwanae. Kwa hiyo nilivyomkatalia akasema kwamba siwezi kuishi na mwanae kama namkataa. Ikapelekea kunifanyia visa. Nakumbuka siku hiyo nilikuwa nimetoka safari. Nimetoka huko Dar es Salaam naenda Mwanza. Kumbe yule baba mkwe akawa anafahamu kabisa kama mimi naingia siku hiyo. Nakumbuka niliingia kwa mida ya saa 6 kutokea pale mpaka pale nyumbani kwa huyo mwanaume. Kufika kamgongea huyo mwanaume, nikawapigia simu, kuna ndugu yake, kuna wifi yangu mmoja alikuwa anaishi pale kwao, nikampigia simu huu usiku kwamba nimekuja. Sasa zile habari zikamfikia mpaka babake kwamba nimefika. Huyo baba mtu, kwa sababu nilipokuwa nakaa mimi na yeye sio mbali, akaja haraka sana kabla sijaingia ndani. Akasema unataka uingie ndani kufanyaje? Huwezi kuingia ndani kwa mwanangu, ustahili kulala na mwanangu. Yaani wewe unastahili kulala polisi. Mimi nikajua ni masiala. Maana alitokea ni kunizalilisha, walinizalilisha sana. Akanikunja nguo yangu ile blouse akanichana, akanichania blouse nikabaki kifua wazi. Mama mkwe kwa kunionea huruma akachukua nguo yake akanifunika. Bado kunifunika, lakini yule mama mtu akawa anafokewa na mume wake, kwa nini unamfunika huyu? Sijui nini na nini. Akaanza pale maneno. Mimi baadaye nikamponyoka yule baba mkwe nikakimbia. Akanikimbiza vibaya mno. Akanikamata, akanirudisha, akasema nimeshapiga simu polisi, inakuja. Na defender lilivyofika akanikuta yule baba akawa amenifunga kamba. Kunifunga kamba sikuweza kufanya chochote, wakanibeba mpaka kwenye defender. Kufika
Na kipindi hicho umejistiri kifuani au bado?
hapo nilijistiri, nilikuwa nimejifunika kanga tu. Yeah.
Nimejifunika kanga, akanibeba mpaka kwenye defender. Kufika kwenye defender nikafika mpaka kituoni. Kituoni kufika wakataka maelezo kutoka kwa baba mkwe. Hakuwa na cha kuelezea. Nilipofika upande wangu nikasema mimi bwana huyu baba mkwe ni baba mkwe wangu, lakini ananitaka kimapenzi. Hata mapolisi wenyewe walivyofikia vile, walivyosikia vile, yani waliona hii kesi kwa sababu ilikuwa ni usiku, nimeshafikishwa mule. Wakaona bora nilale tu ili kesho asubuhi nifanye utaratibu wa kutoka. Kwa sababu kesi yenyewe ni ya kipumbavu, unasikia na baba mkwe anakutaka alafu kwa kuleta mule. Basi siku ya kesho yake ndo wakaja kunitoa ndugu zangu pale. Nikawa nimerudi nyumbani kwangu, lakini bado hakutaka nifikie pale. Baada ya muda kadhaa mwanaume akawa amesafiri kama siku mbili tatu, ndio baba mkwe kutinga pale kwangu na kutaka kunifanyia mambo ya ajabu, kutaka kunibaka kwa lazima.
Okay, sawa. Askari baada ya kuweza kugundua kwamba huna makosa waliweza kukuruhusu. Baba mkwe alizungumziaje kwanza swala wewe kutoka polisi?
Hakuzungumzia chochote, ila kile kitendo alichokifanya cha kunipeleka polisi, yeye mwenyewe kuna kitu kilimwijia kama kitu fulani cha kusema kwamba ndivyo nimefanya nini, kwa sababu hata polisi hakurudi tena, maana alivyoniweka akatoka pale akaenda, yani hakutaka tena kurudi polisi.
Sawa. Ehe, nataka tufahamu pia hiyo siku ambayo alitaka kukuingilia ilikuwaje?
Alinikuta nimekaa mwenyewe ndani, akapiga hodi. Sikutegemea kama angeweza kufanya hicho kitendo, nikamkaribisha vizuri, maana hakuwahi kufika pale, hata kama amefika lakini ndani alikuwa haingii. Akafika, akagonga mlango, nikamfungulia. Kitendo cha kukaa namkaribisha, akanivuta gauni langu, akasema njoo kukaa hapa tuongee. Sasa vile kuongea nikawa namsikiliza, akasema kwa nini unaninyima mapenzi wakati wewe uko na mwanangu? Kama unampenda mwanangu, nipe mapenzi uendelee kuishi na mwanangu. Kama huwezi, nitumie nguvu ama la. Nikasema huwezi kutumia nguvu ambapo hatujakubaliana na hilo swala la kutembea mimi na wewe, siwezi kwa sababu mimi tayari niko na mwanao. Lakini hakutaka kabisa kusikia hilo swala. Ndo akanishika kwa nguvu, anataka kuniingilia mimi, ndo nikapiga kelele. Majirani waliposikia kuja pale mlangoni, akanyanyuka anataka kuondoka, akaanza kutamka maneno ambayo akawa anarusharusha ile mada kwamba huyu mpumbavu sana, sijui nini na nini, anaongea maneno ambayo haeleweki. Wakauliza kuna nini? Akasema mimi nashindwa kuelewa huyu mzee, sijui amekumbwa na nini. Basi nikamfichia fichia pale, sikutaka watu wajue kwa sababu ningemdhalilisha mume wangu na yeye pia, lakini sikutaka, nikachukua ile heshima bado ni mzazi. Sikutaka iwe hivyo. Lakini ndo baadaye mwanae alivyotoka safari nikamhadisia, pia alichukia, lakini alitaka ni kumsikiliza mzazi wake. Akahisi kwa sababu mzazi wake alianza kumpa maneno kwamba ukimwacha, ukiendelea kukaa na huyu mwanamke nitakupa laana. Yeah. Ikabidi amsikilize mzazi wake. Ndio hivyo ikapelekea mimi na yeye kuachana mpaka dakika hii. Tulivyoachana naye basi nikashika mambo yangu, ikabidi niondoke maeneo yale, maana nilikuwa na imeniingia kitu kama ikawa kama nimefika kisaikolojia fulani hivi, maana nikawa nikimuona ninashikwa na kitu yani nasema yani nyumbani wakaniambia bwana inabidi utoke mkoa huu, hebu kwanza nenda kapumzike mkoa wa mbali. Ndio ikapelekea mimi kuja huku.
Bwana, pole sana. Nataka kufahamu pia mpaka sasa unawasiliana naye huyo mpenzi wako au mahusiano yamekufa?
Mimi siwasiliani naye kwa kweli, kwa kitendo kile nikifikiria kiwa kibinadamu, yani siwezi kabisa nikawasiliana naye, wala hata akitaka kurudiana na mimi siwezi, kwa sababu nilifanywa kitendo cha udhalilishaji.
Bwana, pole sana. Kwa sasa upo katika mahusiano ama bado unasubiria subiria?
Nipo kwenye mahusiano, mtu hawezi kukosa mahusiano, lakini huyo mtu mimi siishi naye, niko naye mbali kidogo.
Na una mtoto?
Na mtoto mmoja.
Sawa. Una lipi la kuweza kuwashauri wanawake wenzako?
Mimi ningependa kuwaambia tu, mapenzi hayaingiliwi na wazazi. Wazazi ni wazazi na mapenzi ni mapenzi. Mnapokuwa mmependana na mwenzi wako, basi mzazi hapaswi kuingilia. Na akiingilia, jua sababu gani ambayo inamfanya nisiwe na yule mtu.
Asante sana mfuatiliaji wa Fety Media, tafadhali dondosha komenti zako hapo chini. Usisahau kabisa kusubscribe. Tuambie kwanza lile ambalo wewe umeweza kujifunza kutoka kwa dada yetu, lakini pia laiti kama ungekuwa ni wewe sasa ndo baba mkwe anakutaka, ungefanya maamuzi gani?
Basi angusha comment zako hapo chini. Usisahau kabisa kuweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe na kubonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante, endelea kufuatilia Fety Media. Media.